Kumekucha Tanzania. Kumekucha Tanzania. Magazeti leo.
Kumekucha Tanzania, na mkononi mwangu niko na magazeti ya kushato aka ya kutosha. Nikiwa mkononi nina gazeti Jamhuri, Majira, wa Machinga, lakini pia Mwananchi Tanzania na gazeti Mwanaspoti atapita nalo ndugu yangu hapo. Na nikwambie tu niko na gazeti jingine hapa la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Mwananchi Tanzania. Kwa kwanza nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Kwenye upande wa gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe maandishi makubwa, wino mweusi, wino ambao umejazwa kwelikweli, ukiwa una taarifa kem kem kwa siku ya leo, ni kuhusiana na budget ya mishahara, ajira mpya serikalini. Budget ya mishahara, ajira mpya serikalini. Serikali yatangaza mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/24 huku shilingi trilioni 10.8 zikitengwa kutumika kwa mishahara ikiwemo nyongeza na ajira mpya za watumishi, miradi ya maendeleo ikiendelea kuwa kipaumbele. Shilingi trilioni 44.38 kiasi cha fedha ambacho kimekadiriwa kutumika kwenye bajeti mpya ya mwaka wa fedha 23/24, huku nyongeza ya mishahara na ajira mpya vikipangiwa fungu la utekelezaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi Tanzania kuhusu mishahara na nyongeza ya mishahara. Sintofahamu toto afya kuondolewa NHIF. Ukurasa wa pili utaipata habari hiyo, sintofahamu toto afya kuondolewa NHIF. Mbeto anasema kwa kazi anayofanya Mwinyi, ACT imekula kwao. Ukurasa wa 5 utaipata habari hiyo gazeti Mwananchi Tanzania. Mamia wamzika Neema, baba ahusisha kifo na kazi yake. Ukurasa wa 6 utaipata habari hiyo katika gazeti Mwananchi Tanzania. Godbless Lema apigilia msumari bodaboda si ajira bado. Kama mahindi hapo kwenye kinwa na twanga tena. Ni katika gazeti Mwananchi Tanzania. Nikiliweka kando gazeti hili, nichukue gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti hili maandishi mazito, habari kubwa, wino ukiwa umejaa kwelikweli. Masharti mapya bima afya yaanza, vifurushi vipya vya anikwa, hakuna mwanafunzi kukatiwa kama mzazi wake hana. Ni masharti mapya bima ya afya yaanza, vifurushi vipya vya anikwa, hakuna mwanafunzi kukatiwa kama mzazi wake hana. Deshi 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 deshi. Kukaba kumeanzia kwa mzazi ndio tunamaliza kwa mwanafunzi. Haya, sawa. Kubainika ndege mbovu ATCL na Air Senegal waungana kuwajibisha watengeneza Airbus. Ukurasa wa pili utaipata habari hiyo, ni katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini 7 wafariki dunia kwa madai kula samaki wenye sumu. Ukurasa wa 3 utaipata habari hii. Na katika gazeti jingine hapa, gazeti hili la Nipashe, ukurasa wake wa 3 utaipata habari hii ya 7 wafariki dunia kwa madai ya kula samaki wenye sumu.
Mm. Oho.
Wakati hili la ATCL na Air Senegal wakiwa wameungana kuwajibisha watengeneza Airbus.
Mm.
Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hii bwana, hii inawakumbusha siku ile Natoka Dar es Salaam.
Mm. Ah.
Ndege inakuja kuja baadaye sana.
Baadaye sana.
Kumbe ilikuwa gereji bwana.
Alo we.
We, watu wamechoka. Mimi najua wajinga. Kumbe ni ndege bwana.
Mpaka ndege inaenda kubadilisha tairi.
Nakulipa mdogo wangu.
Eh?
Nakulipa.
Muda sio mwingi.
Sio muda mwingi. Nakulipa.
Mabanda wifi ofisini sasa hivi.
Tukutane Alhamisi ijayo.
Ah.
Bwana, Habari Leo Afrika Mashariki leo linaandika maagizo ya Samia kwa madc, ataka wasome miongozo watatue shida za wananchi, mpango waonya ufisadi, ulevi, matusi, unyanyasaji. Ukurasa wa 3.
Mm.
Maagizo ya Samia kwa madc.
Ndio.
Unalipata huko?
Eh. Huko mimi nakupata.
Maagizo ya Samia kwa madc, ataka wasome miongozo watatue shida za wananchi, mpango awaonya mafisadi, ulevi, matusi, unyanyasaji.
Mm. Ndio. Eh. Mm. Oho.
Ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo. TPA yaongeza mapato bandari Ziwa Victoria. Ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo. Ngozi kwa wakuu wa wilaya Tanzania. Ngozi kwa wakuu wa wilaya Tanzania.
Mm. Wa wilaya. Eh.
Lakini hapa niko namtafuta mkuu wa wilaya wetu pale. Angalia huko. Sawa, habari picha iko hapa.
Haonekani bwana. Lakini yupo Dodoma.
Yuko Dodoma.
Mm.
Vipaumbele 7 kubeba bajeti ijayo trilioni 44.4. Habari hii ikiwa inapatikana ukurasa wa 2. Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo likiwa limeandika hivyo. Nikiliweka kando nichukue gazeti Uhuru Kweli Daima ambalo na lenyewe linaandika madc mtegoni, makamu wa rais Dr. Mpango awataka kuacha kutuma nyaraka za serikali katika mitandao ya kijamii. Chongoro awaagiza kusimamia thamani ya fedha kwa miradi inayoendelea kutekelezwa. Ukurasa wa 2, habari hiyo ikiwa inapatikana katika gazeti Uhuru Ukweli Daima. Ni makamu wa rais kwenye habari picha hapa. Philip Isdor Mpango akisalimiana na viongozi mbalimbali wakati akiwasili katika ukumbi wa mikutano pale jijini Dodoma kufungua mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa wilaya Mtumba mkoani humo.
Mm.
Picha na ofisi ya makamu wa rais ikiwa ndani ya gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima ikiwa imejaa hapo.
Mm.
Lakini katika gazeti hili kuna habari nyingine inayosema wanaouza figo wapewa onyo nchini. Hapa nimemkumbuka hadi mwamba wangu Magumashi hapa.
Ndio. Ah, yule mwanao.
Na yeye alitangaza kuuza figo.
Kwa hiyo yule ni kabaki na moja au hakufanikiwa biashara yake?
Hamna, alikosa wateja waliokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja na bei kubwa, wanataka zote mbili.
Ah, kafariki.
Unapewa mzigo hapa, unatoa figo, unafariki, unabaki uliuona, uliwahi kushika tu mzigo.
Nakwambia.
Hatari. Majaliwa ataja faida kibiashara program ya JIBA, yani JIBA.
Mm.
Mahakimu kupimwa utendaji, ukurasa wa 18. Habari hiyo kwenye gazeti Uhuru Kweli Daima. CCM yakoshwa kasi ya Rais Samia ukuzaji diplomasia, ukurasa wa 6. Habari hiyo utaipata hapo. Wanaouza figo wapewa onyo nchini, onyo onyo.
Mm.
Rais Mwinyi asema Zanzibar ina mengi ya kujifunza Moroko.
Mm.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar ina mengi ya kujifunza kutoka kwa Morocco, hasa kupitia sekta ya utalii na uvuvi. Ni katika gazeti hilo Uhuru Kweli Daima.
Mm.
Nikiliweka kando nichukue gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika serikali kukusanya kutumia trilioni 44.3 ni mapendekezo ukomo wa bajeti 2020-23 hadi 2020-24, sawa na ongezeko la 7% ikilinganishwa na bajeti ya 2020-22 2023 ya trilioni 41.5.
Tano.
Habari hiyo ikiwa inapatikana ukurasa wa 4. Samia ataja vigezo 8 vitakavyong'oa madc. Vigezo 8 Vitakavyong'oa ma DC.
Mm. Madisi.
Ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo. Ukimwona DC wako kang'oka, jua kaingia kwenye mfumo wa vile vigezo 8 vile.
Eh, kaingia kwenye mfumo.
Rushwa ya ngono, ukatili bado tishio kwa wanawake, vijana wazidi kuibuka wakitaka kuuza figo. Vijana wazidi kuibuka wakitaka kuuza figo.
Mm.
Kunani kule Tanga? Mbona kila kitu kimekufa Tanga?
Mbona kila Oh.
Vijana kunani kule? Mbona mwauza figo?
Takuuza figo. Ah.
Mkutano wa kamati SADC wafunguliwa, ni katika gazeti hili la Majira likiwa limeandika hivyo. Polisi ya wataka waendesha baiskeli kutii sheria. Ukurasa wa 7 habari hiyo ipo. Ya polisi hao iwe na Katavi, maana waendesha baiskeli wa Katavi huwa hawapishi wewe.
Mm. Hawapishi. Mm.
17 wauawa na waasi wa ADF mashariki mwa DRC. Utaipata habari hiyo katika gazeti la Majira. Gazeti Jamhuri nikilishika mkononi na lenyewe kwenye habari kubwa au habari uza ya gazeti likiwa limeandika CCM Chadema mnyukano mpya, tutagawana maeneo lakini si kuachia kabisa. Kwa hiyo nendeni kajipangeni, chama kipo, hatuna sababu za kushindwa.
Mm.
Kauli ya nani unajua?
Mhm.
Mama kama mama.
Mama.
Sasa kauli ya mwenyekiti wa Chadema huku hapo tunaangalia hiyo CCM Chadema mnyukano mpya.
Ndio.
Mama katoa hiyo kauli. Mwenyekiti wa Chadema anasema baada ya kuona nguvu yetu kupitia wanawake, CCM wametakiwa kujipanga. Hii inathibitisha walikuwa hawajipangi na hawashindi.
Ah.
Kauli ya mwenyekiti wa Chadema. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Jamhuri. Watatu wala fedha mbichi.
Oho.
Watatu wala fedha mbichi ni mwenyekiti, katibu, mhazini wa Gold Rush waliolamba mlabaha warejesha.
Mbichi. Mhm.
Katibu amgeuzia kibao mwazini, amtelekeza rumande siku 10, amsimamisha kazi. Ukurasa wa 3 utaipata habari hiyo. Jamhuri hao.
Ah.
Mama bwana hao.
Hatari hawa.
Mama bwana hao.
Mm.
BOT ya onya ni katika ukurasa wa 2 la Chadema. Rais Samia amevaa viatu vya Mandela.
Mhm.
La Chadema. Kudhani bodaboda ni ukombozi ni kujidanganya.
Mm.
Ukurasa wa 15 utaipata habari hiyo.
Bado anaendelea kupigilia msumari pale pale kwa Lema.
Watu wanakandamizia tu bwana.
Pale pale.
Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe inaandika twendeni tukapande miti, ni katika gazeti hili la Jamvi la Habari, habari kubwa hiyo. Makadirio bajeti ijayo ni trilioni 44.4. Ukurasa wa 4 utaipata habari hiyo katika Jamvi la Habari. Wamachinga lenyewe linaandika miaka miwili ya Rais Samia, TARURA Kagera hakuna kulala, hali ya mtandao wa barabara mkoani Kagera wazidi kuimarika. Ukurasa wa 2 utaipata habari hiyo. Kazi ya kuboresha miundombinu, kufungua barabara kufika kusikofikika inaendelea. Lakini pia mhandisi Theodori aeleza kwa undani mafanikio yaliyopatikana katika miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia. Ni katika gazeti hili la Wamachinga likiwa linaandika pia kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Ukurasa wa 10 utapata habari kiundani hapo. Daily News linaandika next budget no charge for 4.3 trillion.
Ushaanza. Ushaanza kuharibu.
Nishaanza karibu
Eh, huko huko tuache. Eh, huko tuache.
DCs tasked to observe professionalism.
Ehe.
Sasa TPA excels in performance in page number 3.
Ehe.
Go and lead at number 3 page there.
Kwa hiyo akasome huko.
Awe kipibwe hadi njaa imeshaanza.
Bwana, tuangazie kwenye magazeti ya michezo basi.
Magazeti ambayo yanaandika au bado tunamaliza na Daily News, kuna The Citizen hapa chini.
Ah, blaza. Ulinisomesha.
The Citizen pia wanaandika donors nini na nini, mambo mengine.
Tuwenzetu kwenye michezo blaza. Donas. Utamwita na Donald humu ndani. Bana tupige michezo chapa.
Sawa, kwenye habari za kimichezo na burudani huku nakutana na habari ambayo inasema kwamba Horoya hatoki kila dakika moja, Simba ni shilingi milioni 2, mastaa wawekewa mzigo wa maana mezani. Lakini wanasema pia Fei ndani, Kapombe nje Stars ni kwenye kile kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa kufuzu AFCON 2024. Ni Uganda na Tanzania hii ambayo itakuwa ni Machi 24. Kwa hiyo ndio hivyo, Fei ndani, lakini anasema Kapombe out. Lakini mtaalamu aipa Yanga njia ya CAF ni kuelekea mechi yao ya Machi 19. Leo Jumanne ni Man City na Leipzig. Hii ni mechi ambayo itapigwa saa 5 kamili usiku. Musonda afungua booster zote. Haya bwana, tayari mambo yashaanza kuwa mengi.
Haki ya nani?
Lakini pia wanaandika hapa ligi ya mabingwa Afrika Jumamosi Machi 18 ni Simba na Horoya, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo ndivyo ambavyo wanaandika katika gazeti hili la Mwana Sport. Na katika gazeti la Wamachinga Sport wanaandika Simba Yanga kuweka rekodi kimataifa wiki hii. Kocha Stars atangaza kikosi cha awali chenye wachezaji 31. Tumalize na hii hapa, wanasema kwamba Nabi haturudii makosa kwa US Monastir Machi 19. Bwana, mimi namaliza hivyo.
Aha, sawa. Kwa sasa tunapisha kwanza taarifa ya habari, na tukirejea kutoka taarifa ya habari basi ni kuhakikishia kwamba dhoruba la asubuhi ndio litakuwa likihusika hapa.